Na ndugu wafuatiliaji wa mitandao yetu, na leo tuko hapa ni Bujumbura ya Alhamisi tarehe 10 za mwezi huu wa 7 mwaka 2025, tukiwa hapa tukiripoti Bujumbura na maeneo haya ya Buyenzi, barabara ya 7 namba 34. Dakika moja, Sheikh Nuruddin Kishki amewasili hapa. Nini ambalo ungeliweza kuambia umma wa Tanzania?
Kikubwa zaidi ni kwamba kama ambavyo watazamaji wetu wanaotufuatilia ni kwamba wanaona nyuma yangu ama nyuma yetu wakina mama wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Kubwa zaidi ni kumsubiri shekhe na kupata kile ambacho amewaandalia katika mihadhara mbalimbali. Amekuwa akipita kwenye misikiti tofauti, lakini hii leo tunaona ni jambo la tofauti kwa sababu kutokana na wingi wa kina mama imebidi kuwe na mhadhara wa nje na si ndani ya msikiti. Kwa hiyo utaweza kuona kwa namna gani walivyokuwa na hamu ya kumsikia shekhe wa kina mama hawa.
Kabla hatujakwenda kwa shekhe, ungetamani kitu kimoja ambacho jamii ambayo inatutazama kwa Burundi hichi ambacho ulichokiona?
Nadhani ni kitu cha kujifunza sana na inaonyesha kwa jinsi gani ambavyo wanavyompenda shekhe na mapenzi yao juu ya shekhe kutokana na hiki ambacho kimejitokeza. Tumepita maeneo mengi, lakini ukiangalia hii kitu mimi imenishangaza, lakini pia imenifurahisha sana kwa namna ambavyo nilivyoona hivi.
Mimi nadhani hili litutoshe kwanza kwa hili, kwa sababu tayari shekhe mwenyewe ameshawasili hapa na nyinyi mmetoka Tanzania na mko hapa Burundi. Nategemea kwamba hapa mwishoni tutapata nafasi ya kuja kulifunga jambo letu hili.
Waheshimiwa watukufu mashekhe na jopo lizima la shekhe mgeni rasmi, waheshimiwa kina mama na kina dada wote ambao mmekuja kumlaki na kuweza kumpokea shekhe, narudi kuamkieni maamkizi mema nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 10 Julai mwaka 2025, chini ya usimamizi ya FEMEBU ambao ni uongozi wa kina mama nchini Burundi, tunao furaha kubwa sana kwa mara nyingine kumpokea kipenzi cha Warundi, dai wa kimataifa kutoka nchini Tanzania, Sheikh Nuruddin Kishki ametembelea ofisi ama markazi ya FEMEBU nchini Burundi katika mtaa wa Buyenzi, barabara ya 7 nambari 34. Insha Allah Taala tutakuwa tuna mengi ya kueleza. Kwa sasa amekuwa kama vile mwenyeji, ni mara kadhaa amekuja Burundi, lakini pia ni mara ya pili rasmi amekuja kutembelea kina mama sehemu kama vile hizi. Tutaomba utulivu kwa watu wote, kwa kina mama lakini pia kwa kina baba, ili tuweze kumkaribisha shekhe wetu rasmi aweze kupanda hapa kwenye jukwaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wayassir alhuda li. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi. Na kwa nini nisiwe na furaha wakati mbele yangu kuna mafuriko ndani ya Buyenzi wa maadraka mabuyenzi? Ni mara ya pili sasa Allah ananijalia kurudi katika markazi hii tukufu. Ni mara ya pili Allah subhanahu wa ta'ala kunijalia kurudi katika markazi hii tukufu. Sijasahau mwaka jana namna mulivyonipokea, mapokezi ambayo yamewashangaza walimwengu. Gorofa lote hili lilijaa, na kama hilo halitoshi, wakati tunashuka wengi wenu mlishuka na kujaza uwanja katika kuniaga. Historia imebaki na itaendelea kubaki, na video hizo zipo katika social media mpaka pale Allah atakaporithi dunia na vilivyomo ndani yake. Sina la kuwalipa Waislamu wa Burundi, sina la kuwalipa akina mama wa Kiislamu wa Buyenzi na maeneo mbalimbali. Namwomba Allah awalipe kila la kheri. Namwomba Allah awasitiri duniani hadi akhera. Namwomba Allah akufurahisheni duniani hadi akhera. Namwomba Allah awakirimu kama mnavyotukirimu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeni kila mnachokitaka, akuepusheni na msiyoyataka. Baada ya mukaddima huu, hii shekhe haina nguvu. Baada ya mukaddima huu, au kuna nyingine shekhe, hii nini? Baada ya mukaddima huu, naomba sasa niwasomee anwani ya mada niliyowaletea. Anwani ya mada niliyowaletea, kichwa chake cha habari kinasema kisa cha mwanamke wa Kiafrika aliyebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baadhi ya maulama wakasema hakuwa mwanamke wa Kiafrika, lakini alikuwa ni mwanamke mweusi, Mwarabu mweusi. Almuhim, kabila na anapotokea siyo lengo. Lengo tuangalie mwanamke huyu aliyebashiriwa pepo na mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad, ili akina mama wa Buyenzi na Bujumbura kwa ujumla na duniani kote kwa ujumla tupate mafunzo kwa mwanamke huyu, huenda tukamuiga nasi Allah akatujalia pepo kama alivyomjalia yeye. Kisa hiki amekitaja al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 5652, na amekitaja al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 2576 an Ata ibni Abi Rabah qala qala liya Ibnu Abbas. Sahaba Atau ibnu Abi Rabah anatusimulia, anatuhadithia, anatuambia, anasema ya kuwa Abdullahi ibnu Abbas, sahaba mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ameniambia siku moja tulipoketi pahala, mbele yetu akapita mama mmoja.
Qala liya Ibnu Abbas, Abdullah ibnu Abbas aliniambia, ala uriyaka mraatan min ahli aljanna, ewe Ata ibnu Abi Rabah, je, nikuonyeshe mwanamke katika watu wa janna, mwanamke katika watu wa peponi? Qultu bala. Sahaba Atau ibni Abi Rabah anasema, nikamwambia ndiyo, nionyeshe, nataka nimuone huyu mwanamke mtu wa peponi. Qala hadhihi almar'atu sauda, akaniashiria, akanionyeshea kidole, akaniambia ni huyu mwanamke mweusi. Kwa nini mama huyu alipata bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya yeye kuwa miongoni mwa watu wa peponi? Abdullah ibn Abbas anamsimulia sahaba Atau ibni Abi Rabah, anamwambia atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat, mwanamke huyu siku moja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inni usra'u, hakika yangu mimi ni mgonjwa, nina ugonjwa wa kifafa. Allah atuepushe Waislamu wote na ugonjwa wa kifafa na magonjwa yote makubwa kwa madogo. Semeni amin. Na Allah anakuomba kwa rahma zako na baraka zako uwaponye Waislamu wote ambao ni wagonjwa. Abdullah ibn Abbas, Sheikh, hapa hakuna mic hapa. Hapa hakuna mic. Abdullah ibn Abbas, mama fundi wa mitambo hapo, basi tuambie. Abdullah ibn Abbas anasema mwanamke huyu atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat inni usra, alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika yangu mimi ni mgonjwa, nina kifafa, ninadondoka mara kwa mara, wa inni atakashafu, na baya zaidi nikishadondoka nikapoteza fahamu, nguo zangu zinaachia, nguo zangu zinaachana, ninakuwa ninaonekana sina sitara tena. Fad'u Allah liya, basi nakuomba ya Rasulullah uniombee kwa Allah aniponye. Hapo ndipo sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoanza kumpima yule mama, ndipo alipoanza kumjaribu yule mama, ndipo alipoanza kumpa interview yule mama, ndipo alipoanza kumpa mtihani yule mama, akamwambia in shi'ti sabarti walakil janna, unaonaje nisikuombee dua ya kupona, ubaki hivi hivi, kifafa kina kutesa, kifafa kibaki na wewe na ufanye subira, ila akhera ni kudhamini pepo, utaingia peponi. Mtihani si mtihani? Kina mama wa Buyenzi, mtihani si mtihani? Mama anaomba Bwana Mtume amuombee apone ugonjwa wa kifafa.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, unaonaje ufanye subira, ubaki na ugonjwa wako, ubakie kuwa mtihani kwako. Ukikubali kufanya subira na ukabaki na ugonjwa ukakutesa kidogo duniani, ukakupa tabu kidogo duniani, lakini akhera mambo yako ni supa. Akhera utakula kuku kwa mrija, akhera utaingia peponi. Unasemaje? Yule mama akasema, Bwana Mtume akamwambia, wa in shi'ti da'awtu Allah an yuafiyaki, na kama hilo hulitaki basi nitakwambia kwa Allah kupe afya upone. Fakhayyaraha sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akamkhiyarisha akamwambia, unaonaje ubaki na ugonjwa wako, ukutese kidogo, ukusumbue kidogo, ukunyime raha kidogo, udhalilike kidogo duniani, unadondoka, unapoteza fahamu, harusini, msibani, lakini akhera wewe ni mtu wa peponi, tena garantii moja kwa moja. Au kama hutaki basi nitakuombea kwa Allah akupe afya upone. Kwa hiyo Mtume anamwambia achague mmoja kati ya mawili, ama amwombee dua afanyeje? Apone, au asimwombee dua ugonjwa huo ubakie kuwa mtihani kwake, lakini afanye subira ili akhera aende wapi? Aende peponi. Haya, angekuwa mwanamke wa zama hizi angesemaje? Mi nipone, nateseka, nadhalilika, habari za peponi tutajuana mbele kwa mbele ya Rasulullah. Baadhi wangesema hivyo pengine. Mama alipoambiwa maneno haya mazito akasema, faqalat asbiru, akasema ewe Mtume wa Allah, ikiwa ugonjwa huu ubaki na mimi lakini nifanye subira, hilo litanifanya mimi kuingia peponi, basi niko tayari ugonjwa huu ubaki na mimi, na mimi insha Allah nitajipamba na subira. Lakini nakuomba ombi la pili, nakuomba ombi lengine. Mnajua ombi gani la pili aliloomba? Akasema, faqalat, akasema inni atakashafu, lakini ewe Mtume wa Allah, ninapopatwa na kifafa, ninapodondoka, napoteza fahamu, sina kumbukumbu, sina akili tena, na nikisha dondoka nguo zangu zinaachana, watu wanaona mwili wangu, wanaume wataniona, kwa sababu ugonjwa kifafa hauna adabu, popote unaweza kuniangusha. Basi ombi langu ambalo nitakuomba, na mimi niko tayari kufanya subira ili nipate ahadi yako ya mimi kwenda janna siku ya Kiyama, fad'u llaha liya alla atakashaf. Kwanza akasema inni atakashafu, ninapodondoka na nikapoteza fahamu, nguo zangu zinaachana na kuwa wazi na kosa sitara. Fad'u llaha liya alla atakashafa, basi nakuomba uniombee kwa Allah nikipoteza fahamu, kifafa kikinijia, nikidondoka popote pale, nguo zangu zisiachane, sitara yangu isinitoke, wanaume wasione mwili wangu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Fadaa laha sallallahu alayhi wasallam, ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mikono yake mbinguni kumwomba Allah Amsitiri huyu mama pindi kifafa kitakapomjia, pindi atakapodondoka akapoteza fahamu, mwili wake usionekane hata kucha zake. Tunajifunza nini katika kisa hichi, akina mama wa Kiislamu katika mji huu wa Buyenzi? Tunajifunza imani kubwa sana ya mama huyu katika kujihifadhi na kujisitiri. Nikuulizeni swali na naomba msiogope, munijibu nisikie sauti zenu. Hivi huyu mwanamke kifafa kinapompata akadondoka akapoteza fahamu, alafu nguo zikaachana, miguu imeonekana, mapaja yameonekana, kifua kimeonekana, anapata dhambi? Hapati dhambi? Sijasikia. Hapati dhambi kwa sababu yeye ni nani? Ni mgonjwa na kafanya nini? Amepoteza fahamu, si ndio jamani? Lakini pamoja na hayo, namna anavyojiheshimu huyu mama, namna alivyokuwa mcha Mungu huyu mama, namna alivyokuwa anajisitiri huyu mama, aliona akubali ile challenge ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba akubali kifafa kiendelee kumpa tabu, na kwamba Mtume atamuahidi pepo siku ya Kiyama kwa sharti pale atakapokubali huu ugonjwa na kufanya subira. Baada ya hilo kukubali, akaleta ombi la ajabu sana ambalo akina mama wa Kiislamu wanapatwa wapate mafunzo makubwa sana kwa huyu mama. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimdhamini pepo, alimbashiria pepo, tena akiwa hai. Tena masahaba wote wanajua ya kuwa mama huyu ni mtu wa peponi, tena wanaonyeshana kwa kidole kwamba anayetaka kumjua mwanamke wa peponi amtazame mama huyu mweusi. Njoo sasa kwa wanawake wa zama hizi. Mwanamke mwenzao mcha Mungu anaangalia stara yake na hijabu yake tangia, pamoja na kupatwa kwake kifafa na kupoteza fahamu. Lakini wanawake wangapi leo wanajiweka wazi wenyewe kwa khiari yao? Wanawake wangapi wa Kiislamu leo wamedata na kujizima data? Wanawake wangapi wa Kiislamu ambao hawatazami utu wao, heshima zao, sitara zao, hijabu zao, tena kwa akili zao timamu maksudi kabisa wanavua wenyewe hijabu na kuvaa wanavyojua, bila ya kujali ya kuwa hivi nilivyovaa Mola wangu, muumba wangu, mlezi wangu haridhii. Tupate mafunzo kupitia mama huyu. Ndipo akasema mshairi mmoja wa Kiislamu, lau kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Lau wanawake wote wangelikuwa kama mama huyu, basi wanawake wangelikuwa ni wabora zaidi kuliko wanaume. Wanawake wote lau wangejipamba na sifa kama mwanamke huyu, basi wanawake wote wangefadhilishwa zaidi na zaidi kuliko hata wanaume. Fama ta'nithu lismi shamsi aibun, Jua kupewa jina la kike si aibu kwake, wala tadhkiru fakhrun lilhilali, lakini pia mwezi kupewa jina la kiume sio aibu, sio fahari kwake. Alimamu Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah alikuwa akisema mwanamke huyu alikuwa akiitwa Saira, wengine wakasema ni Suaira Al-Asadiya. Kunya yake, nickname yake alikuwa akiitwa Ummu Zufar, alikuwa akiitwa Ummu Zufar Saira Al-Asadiya, mwanamke aliyevunja rekodi zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amewaambia masahaba ya kuwa huyu mwanamke ni mtu wa peponi, aliwahi kunifata akaniambia kadha wa kadha, nami nikampa mtihani akaufaulu, na huyu mwanamke nimemwahidi pepo na kumdhamini pepo na kumwombea pepo. Ni nani sasa katika wake zetu, dada zetu, mabinti zetu na mama zetu ambao wako hai leo duniani wenye uhakika wa kuingia peponi ni kina nani? Lakini mama huyu anatembea mwenyewe katika mitaa ya Makka, watu wote wanajua huyu mama ni mtu wa peponi. Kisa hiki akina mama wa Kiislamu kinatupa mafunzo ya mwanamke huyu, kinatupa mafunzo ya akina mama wa Kiislamu kujitahidi zaidi na zaidi kuhifadhi miili yao na kujisitiri na kuvaa hijab aliyowaagiza Mola wao, kukubali kupata tabu kidogo duniani, joto, kusemangwa, kuitwa hivi na vile, kama mwanamke mwenzao alivyokubali kufanya subira tena juu ya ugonjwa mkubwa kabisa, ugonjwa wa kifafa. Nanyi mkikubali kufanya subira katika kuvaa kwenu hijab, kwa sababu hijab ya kisheria pia yataka subira. Wakati mwingine wa joto, unasikia joto, unapata tabu. Wakati mwingine unabezwa, unasemangwa, unaambiwa unajizeesha, unaambiwa unajifanya mtu wa dini, utapewa majina mengi, wengine watakuita mpaka mchawi kwa sababu ya kuvaa hijab. Ukikubali kufanya subira na ukajisitiri na kujihifadhi, maana yake siku ya Kiyama na wewe Allah atakujalia pepo yake. Akina mama wa Kiislamu, wale mnanizingua nyie. Akina mama wa Kiislamu, hiki ndo kisa chetu cha leo ambacho ndani yake kinatupa mafunzo ya mwanamke wa Kiislamu kujihifadhi, kujilinda, kujisitiri na kujipamba kwa hijab, pamoja na challenge mbalimbali atakazozipitia katika ulimwengu huu kama nilivyotangulia kusema. Kama hili halitoshi, njoo kwa mama yetu kipenzi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnamjua kipenzi cha mtume Muhammad? Nani anamjua? Anaitwa nani? Bibi Khadija. Bibi Khadija baada ya kufariki, waliobakia nani ndio aliyeshika hatamu? Nani? Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Walidhalika aliulizwa siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nnasi ahabbu ilaik, ni nani katika watu unampenda sana ewe Mtume wa Allah? Bila ya kupepesa, bila ya aibu, bila ya kuona aibu wala haya, akasema mke wangu Aisha. Tuwaulize wanaume wa zama hizi, niwapelekee maiki niwaulize, Nani mtu wa kwanza unampenda? Watapiga chenge hapa, watapiga chenga hapa kama chenga za Messi. Na hao ambao ndio wanawake zaidi ya moja ndio balaa kabisa, hawatosema, na wakisema nimewachongea, si ndio? Au nilete mic hapa niulize? Eti Sheikh Khalid, nilete. Wanabembeleza, nasema usilete mic, kausha Sheikh. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, chumba chake alichokuwa akiishi na akilala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo alipozikwa nani? Alipozikwa Mtume. Jamani, Mtume mwenyewe kasema kila mtume anatakiwa azikwe pale ambapo atafia, na Mtume alifia katika chumba cha nani? Cha Aisha. Abu Bakar akatoa hiyo siri, akasema Mtume aliniambia kila mtume anatakiwa azikwe pale alipofia. Hivyo wakatoa makorokoro yote pale, godoro, mashuka, wakasema tunachimba chumba chako wewe mtoto wangu wa Aisha, Mtume atazikwa hapa. Mtume akazikwa mule ndani. Pakabaki nafasi mbili za kuzika watu wawili. Baada ya miaka miwili na miezi michache, sahiba wake nambari 1 akafariki, ambaye ni nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu kufariki, pakabaki sehemu moja. Sehemu hiyo Bibi Aisha alijiwekea yeye mwenyewe kwamba na mimi nikifariki nizikwa hapa pembezoni mwa mume wangu na baba yangu. Sayyidina Umar akaongoza kwa miaka 12 na miezi michache. Sayyidina Umar umauti ulipomkaribia, sasa anajua ndo anafariki. Kilichotokea ni nini? Akamtuma mtoto wake Abdullah ibn Umar akamwambia, nenda kwa Aisha, nenda kwa mama yetu umwambie Umar azikwe karibu na marafiki zake wawili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sahaba wake Abu Bakar. Bibi Aisha akasema hakuna tatizo, japo sehemu hii nimeiandaa kwa ajili yangu. Sayyidina Umar akamwambia, mwanangu, nikisha kata roho, anamwambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, nenda tena kwa Bibi Aisha, muombe tena ruhusa kwa mara ya mwisho. Huenda ametoa ruhusa nikiwa hai, ananionea aibu, nikifariki akakataa. Alipofariki akakata roho radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Umar akatekeleza wasia wa babake, karudi tena kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha akasema, nimeshatoa kauli sehemu hiyo azikwe Amirul Mu'minin Umar. Sayyidina Umar alipozikwa sasa, chumba wamezikwa watu watatu. Kina mama nitajieni, wa kwanza nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa pili Abu Bakar as-Siddiq, wa tatu Umar ibn al-Khattab. Sasa sikilizeni kisa cha ajabu. Sikilizeni heshima aliyokuwa nayo Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Bibi Aisha alikuwa anasema, kuntu adkhulu albayta alladhi dufina fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa abi radhiyallahu anhu wadi'atan thawbi. Kabla ya Sayyidina Umar kufariki, nilikuwa naingia humo chumbani alikozikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na baba yangu Umar, hali ya kuwa niko kichwa wazi, hali ya kuwa sijajifunika gubigubi, niko simple tu, kichwa kiko wazi, shingo liko wazi, naingia kwenye kaburi, naenda namsalimia Mtume, namsalimia babangu, na waombea dua, nasafisha chumba. Lakini wa aqulu innama huwa zawji wa abi, nilikuwa nikiingia kichwa wazi, baadhi ya maeneo yangu ya mwili yanaonekana, mikono iko wazi, shingo liko wazi, kichwa kiko wazi, nasema huyu ni mume wangu na huyu ni baba yangu. Kwa hiyo nikiingia kwenye hali hii hakuna tatizo. Falamma dufina Umaru radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Sayyiduna Umar alipozikwa mule ndani, kwa kuwa Sayyidina Umar hanihusu, ni mtu ajnabi kwangu, mwanaume wa kando, hapaswi anione nikiwa kichwa wazi, hapaswi kuona shingo langu, hapaswi kuona kifua changu, hapaswi kuona mikono yangu. Wallahi, wallahi, wallahi ma dakhaltuhu illa mashdudatan ala thiyabi. Na apa mara tatu Bibi Aisha anasema tangia Umar azikwe pale, nikiingia kwenye chumba hicho kwenda kuzuru kaburi la Mtume na baba yangu Abu Bakar, kuanzia hapo nilikuwa naingia nimejifunika full hijab, hayaan min Umar, kwa kumwonea haya na aibu Umar. Sasa swali ni kuulizeni akina mama wa Bujumbura, swali ni kuulizeni akina mama wa Buyenzi, angeliingia kichwa wazi, shingo wazi, mikono wazi, kifua wazi, Sayyiduna Umar angemuona? Naomba munijibu, angemuona? Kwa nini? Kwa sababu kashakufa, sio? Angalia Bibi Aisha na yeye namna anavyojiheshimu, anavyojisitiri, anavyojua kujifunika na kujiheshimu. Alipozikwa Umar, hali ya kuwa Umar ni maiti kashafariki, anasema kuanzia hapo nikiingia kwenye makaburi hayo, chumbani kwangu, chumba changu cha zamani, naingia huku nimejifunika gubigubi kwa kumwonea aibu na haya Umar. Hawa ndio wanawake wema waliofanikiwa, hawa ndio wanawake wema watu wa peponi, sio baadhi ya wanawake wa Kiislamu, sio baadhi ya wanawake wa Kiislamu waliodata na wakajizima data. Nitumie fursa hii niwapongeze Waislamu, akina mama wa Kiislamu wa Bujumbura. Wallahi siongei kwa mujamala, siongei kwa kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, siongei kwa kuwasifia. Akina mama wa Bujumbura mko vizuri kwa asilimia zaidi ya 90 kuliko akina mama wengi katika Afrika Mashariki. Mnajitambua, ukipita kulia kushoto, wanawake takriban wote wamevaa majalbab. Leo nimeenda kutembelea markazi ya Ummul Khair, na Allah aijalie iwe markazi ya kheri. Nimekutana na baadhi ya mabinti zetu ambao wanasoma dini pale, wote wamejisitiri sitara halisi ya Kiislamu. Waswahili wanasema samaki mkunje angali angali mbichi. Kina mama wa Kiislamu, pepo ni kazi kuingia. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala tambueni, ala jueni, ala zindukeni, ala fahamuni ya kuwa bidhaa ya Allah ni ghali mno. Hakuna tajiri duniani mwenye uwezo wa kununua bidhaa ya Allah kwa pesa zake.
Akaweka wazi akasema bidhaa ya Allah ni ipi? Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika si vinginevyo bidhaa ya Allah ni janna. Ni tajiri gani duniani anaweza kununua janna kwa pesa zake? Hakuna wallahi. Pepo yahitaji matendo na iman, imani na a'mal. Na kama ilivyo kwa Ahlu Sunna wal Jamaa, al-imanu qawlun wa amal, imani ni matendo, imani ni maneno na matendo, ni kauli na vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Hivi mnadhani mtaingia peponi hivi hivi bure bure, ili hali tayari imekwisha wajia habari ya wale waliokuwa kabla yenu, wamepatwa na mabala, wamepatwa na madhara, wamepatwa na misukosuko, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali walitikiswa mpaka kufikia pahala Mtume na wale walioamini pamoja naye wakafikia pahala kusema mata nasrullah, ni wakati gani sasa nusra ya Allah itatufikia? Allah akasema ala inna nasrallahi qarib, hakika si vinginevyo nusra ya Allah iko karibu mno. Akina mama wa Kiislamu, zama hizi katika kufanikiwa kwenu ni nyinyi kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, moja ya alama ya kushikamana na dini ni kuhakikisha mnajisitiri, mnajihifadhi ipasavyo. Na hii ndio dini, ili akhera ukale kuku kwa mrija. Sikiliza katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2128, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwisha tuelezea siku nyingi hali za baadhi ya wanawake wa zama hizi, hasa zama tulizonazo ni zama za mwisho kabisa. Sisi tumo katika akhiru zaman, tumo katika akhiru zaman, tumo katika zama za mwisho kabisa alizopata kutuelezea mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu. Hebu angalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa ni mjuzi, alivyokuwa ni profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, imamu wa maimamu, msomi wa wasomi, kiongozi wa viongozi, Sayyidu Sadat wa Qaidul Qadat, Arrahmatul muhdah wan-ni'matul muzdah was-sirajul munir Sayyiduna Muhammad. Katika hadithi niliyowasomea anasema sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'du, makundi mawili ni watu wa motoni. Mimi Muhammad sijapatapo kuyaona hayo makundi. Kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyaqun, kundi la kwanza ni watu wenye kutembea na bakora zenye kufanana kaadhnabil baqar, kaadhnabil baqar, ni kundi lenye kutembea na bakora, rungu zenye kufanana na mikia ya ng'ombe. Yadribuna biha nnas, wanawapigia watu bila ya makosa. Wakasema baadhi ya ulama, hapo Bwana Mtume anawalenga wanamgambo, anawalenga askari polisi, anawalenga sijui wale wanaitwa city, wale wa manispaa ambao kazi yao wanatembea na virungu na wanatembea na rungu mkononi, wakiwakuta watu kazi ni kuwapiga bila ya makosa. Na ikiwa watawaadhibu watu kwa sababu ya makosa yao, hiyo hakuna tatizo. Mtu anataka kuvunja amani ya nchi, ni ruhusa polisi wajitokeze na rungu zao, wawasambaze, wawaadhibu ili wasiharibu amani ya nchi. Lakini mtu kakana ndizi zake maskini anauza pembeni, sawa na mama yako, dada yako, binti yako, hata kama ni makosa kisheria, mwambie mamangu, chukua mzigo wako nenda nyumbani. Lakini ni kumkunguta, kumpiga na mzigo ananyang'anywa. Hii ni dhulma ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameilenga kwa namna moja ama nyingine. Kundi la kwanza ni watu wenye kutembea na rungu yenye kufanana na mikia ya ng'ombe, wanawapigia watu bila ya makosa. Kundi la pili, wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha layujadu fi masirati kadha wa kadha. Na kundi la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea ni katika makundi mawili ya watu wa motoni. Anasema kundi la pili ni wanawake. Je, wanawake wote? Jawabu hapana. Ni wanawake gani sasa? Je, ni wanawake wote? Jawabu hapana. Ni wanawake gani sasa? Bwana Mtume kasema wanisaun, na wanawake, wanisaun, na wanawake, kasiyatun, waliovaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi. Wapo kama hawa? Hawapo? Kina mama Buyenzi wapo hawapo? Ni mara ngapi tunapishana na mabinti, madada, wasichana mitaani wamevaa nguo mpaka unajiuliza hii nguo aliyovaa ni ya kwake au ya mdogo wake? Hii nguo ni ya kwake au ya mtoto wake? Na pia unajiuliza hii nguo kavaa mwenyewe, kavalishwa? Na nadhani nguo hizo wakati wa kuvua lazima waketi wanyanyue miguu, watu waje wawavue, hawana uwezo wa kuvua. Ni mara ngapi tunakutana na wanawake njiani wamevaa nguo transparent inaonyesha mwili mzima? Uongo kweli? Wamevaa lakini kiuhalisia hawajavaa. Hao ndo Mtume anawatabiria moto, anasema wanisaun, na wanawake, kasiyatun, waliovaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, mailatun, waliopinda.
Wako mbali na taa ya Allah, wako mbali na mambo ya iman, wako mbali na mambo ya dini. Mumilatun, wanawake ambao wanavutia nyoyo za wanaume, wanawarusha roho wanaume kwa namna wanavyovaa, wanavyotembea, wanavyodunda. Utadhani ni misi anatembea kwenye jukwaa. Kubwa zaidi, Bwana Mtume kasema ruusuhunna ka asnimatil bukhtil maila, ukitazama vichwa vyao vimetuna kama nundu ya ngamia. Ni nini? Ni wigi babu, wameunganisha nywele na nywele zingine, wanapata tabu. Anakwenda kwa msusi, ananunua nywele bandia, anamwambia mfunge. Nimesikia baadhi za nywele za bandia lazima uchome na mshumaa. Anajichoma moto duniani kabla ya akhera. Anashonwa na uzi, anapata tabu, kichwa kinavutwa mpaka kinawaka moto. Baada ya hapo wakisha kusanya zile nywele wanazifunga, zinatuna hapa juu kama nundu ya ngamia kwa nywele za bandia. Unatafuta nini dada yangu mpaka unavaa nywele za bandia? Binti mmoja bwana bibi harusi, binti mmoja bibi harusi zama za Bwana Mtume Muhammad, nyumba yao iliwaka moto, moto ukamshika akaungua nywele zake maskini. Harusi bado siku tatu. Kaja kwa Bwana Mtume asema, ya Rasulullah, binti yangu nywele zake zimeungua na moto. Jamani, bi harusi akiungua na moto nywele zake, si anatisha au anapendeza? Si uzuri wote umeondoka eh? Si itakuwa uzuri wote umeondoka jamani? Na harusi bado siku ngapi? Na bi harusi lazima ameremete, si ndio? Lazima apendeze, si ndio? Ya Rasulullah, naweza nikamvalisha baruka, wigi, nywele bandia, angalau siku ya harusi apendeze, aonekane ana nywele. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, laana Allahu alwasilati walmustawsilati, Allah amewalaani wanawake wanaounganisha nywele zao na nywele zingine, na wale wasusi wanaowasuka na kuunganisha nywele zao na nywele zingine. Kwa Bwana Mtume anasema ruusuhunna, ukitazama vichwa vyao, kaasnimatil bukhtil maila, ni kama nundu ya ngamia, namna walivyovaa manywele ya kubandika. Kisha akasema la yadkhulna aljannata, hao hawatoingia janna, hawatoingia peponi. Wala yajidna rihaha, na hao wanawake wepi waliovaa nguo kisha wako uchi, walio mbali na mambo ya Mungu, wanaojiweka katika hali ya kutamanisha wanaume na kuwarusha roho zao, wenye kubandika nywele zao na nywele zingine, hao hawatoingia peponi. Wala yajidna rihaha, na wala hawatonusa hata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu fi masirati kadha wa kadha, na ili mtu aweze kunusa harufu ya pepo ni lazima atembee mwendo kadha na kadha. Katika riwaya nyingine akasema wa inna rihaha la yujadu fi masirati 500 am, ili mtu anuse tu harufu ya pepo. Akina mama wa Buyenzi, sikwambii mtu kuingia peponi, ili upate harufu ya pepo tu siku ya Kiyama sharti utembee mwendo wa miaka 500 ndio utanusa harufu yake. Sasa kuingia itakuwaje? Bwana Mtume akasema hao hawatoingia peponi.
Na hawatonusa hata harufu yake. Na harufu ya pepo ili uweze kuinusa tu sharti utembee mwendo wa miaka 500. Katika Suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala takriban aya nambari 59 anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ifuatavyo: Ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatik. Ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Ewe Nabii Muhammad, mswalieni Muhammad. Ewe Nabii Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wote wa Kiislamu, yudenina alayhinna min jalabibihinna, yudenina alayhinna min jalabibihinna, wajiangushie vizuri shungi zao, wavae vizuri jalabibi zao. Kwa nini? Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Wakishavaa jalbab full hijab, hilo litawapelekea wajulikane haraka kuwa hawa ni wanawake wa heshima, hawatoudhiwa na watu. Na kuulizeni, mwanamke aliyevaa jalbab vizuri anapita mitaani, anakutana na wale masharobaro, wanaweza kumzingua mitaani? Wanaweza kumwambia pss, pss, sister, subiri kidogo, pss, mrembo, hujambo? Wanaweza kumwambia? Wanamuogopa. Uongo kweli? Haya masista du, masista du waliodata na wakajizima data, wenye kuvaa skin tight, wenye kuvaa jinzi, wenye kuvaa t-shirt na blouse, mwili wote umebana. Si kila mtaa watakuwa wanaitwa kama mbwa, ps, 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 si ndio? Si ndio mbwa anaitwa hivyo? Subhanallah. Hivyo basi, akina mama wa Kiislamu, huu ndio Uislamu na hii ndio Qur'an imeagiza hivyo. Leo chukua chocolate, si mnajua chocolate au pipi? Chukua pipi moja, fungua ile kava yake, na moja uitoe na kava. Ukipewa pipi mbili, moja ina kava, nyingine haina kava, utachukua ipi? Yenye kava. Isiyokuwa na kava imepigwa na upepo, imepigwa na vumbi, imepigwa na bakteria, imepigwa na mchanga. Uongo kweli? Lakini ile ambayo ina kava imefungwa, imehifadhika. Uongo kweli? Sasa Allah anasema nini kwenye Suratu Nur kuambia akina mama wa Kiislamu? Waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, na waambie akina mama wa Kiislamu wainamishe macho yao, wasitazame au masharobaro, kwa sababu kutamani hatamani mwanaume tu, hata mwanamke anatamani. Kisha Allah akasema, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun, yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun.
Na waambie wanawake wa Kiislamu, waambie nini ewe Muhammad? Wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasidhihirishe mapambo yao na uzuri wao ila yale yaliyoruhusika kudhihirika. Baadhi ya ulama wakasema viganja viwili na uso, baadhi wakasema hapana, ni uso tu, baadhi wakasema ni viganja viwili tu. Almuhim, Qur'ani imesema kuna maeneo yaliyoruhusiwa kuonekana, na ikhtilafu ni kama nilivyotangulia kukwambieni. Kisha Qur'ani ikasema walyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, na wakijisitiri wajisitiri kisawasawa, wajiangushie hasa shungi zao kutoka kichwani, na shungi zifunike hadi kifua. Sio unavaa kihijabu cha kishkaji, hijabu ya yes no, mzungu kala fenesi. Najua hijabu hiyo ni kitambaa kidogo tu kinaishia kichwani, masikio yanaonekana, shingo inaonekana, inaitwa yes no, mzungu kala fenesi. Inaitwa hijabu ya kishikaji. Inasitiri nini? Inasitiri nini sasa? Nywele baadhi zinaonekana, shingo linaonekana, kifua ndo usiseme kabisa. Na ndio maana Qur'ani ikasema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wajiangushie vizuri kweli kweli shungi zao na zihakikishe zinafunika vichwa vyao, shingo zao na vifua vyao. Kisha Qur'ani ikasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, wala wasidhihirishe mapambo yao na uzuri wao ila kwa waume zao. Mtu wa kwanza huyo muandike, na ndio mtu wa kwanza pekee ambaye anaweza kuona mapambo yako yote full, mwanzo mwisho, A to Z. Kisha mapambo mengine sasa, uko kichwa wazi, unaweza kumsalimia mwanaume uko kichwa wazi, uko shingo wazi, mikono iko wazi. Mwanaume gani? Kila mwanaume. Sikiliza Qur'an nasemaje, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin au abaihin. Mtu wa pili, na wala wasionyeshe uzuri wao na mapambo yao. Maanake mapambo ya kawaida sasa, unaweza kukaa kichwa wazi, shingo liko wazi, mikono iko wazi, mbele ya nani? Ukiacha mume, mbele ya baba zao. Au buulatu abaihin, au abai buulatihin, au mbele ya baba wa waume zao. Kiswahili tunamuita nani baba wa mume wako? Baba mkwe. Anaweza kukuona kichwa wazi, shingo wazi, sio viungo vyote, baadhi ya viungo, tofauti na mwanaume mwingine. Kisha Qur'ani ikasema au abnaihim, au watoto wenu wa kiume wanaweza kukuoneni mkiwa kichwa wazi katika baadhi ya hali. Au abnai buulatihin, au watoto wa waume zenu waliowazaa na wanawake wengine.
Au ikhwanihin, au kaka zenu wanaweza kukuoneni baadhi ya viungo vyenu, kichwa, mikono, wanaweza. Au bani ikhwanihin, au watoto wa kaka zenu wanaokuiteni shangazi. Au bani akhawatihin, au watoto wa dada zenu wanakuiteni anti. Kisha Qur'ani ikamalizia ikasema, au nisaihin, au wanawake wenzenu, au wanawake wenzenu. Na hapa nataka niwashangaze wanawake wa Kiislamu wa Buyenzi, wa maadraka mabuyenzi. Niwashangaze nisiwashangaze? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza, si kila mwanamke anaweza kuona uzuri wako. Wanawake wengine wale mapashukunaku, mnawajua? Mnawajua mapashukunaku? Mwajui? Mambea mbea, mwingi wa habari, akikuona nda kumhadithia kakaka, si mchezo, mzuri nakwambia, ana umbo kama la twiga, anakuelezea mpaka mwanaume anakuona mwili wako wote anauona. Kuna wanawake wengine wako hivyo, hawana adabu, wanakumaindi mpaka mwanamke mwenzake. Uongo kweli? Ukimwona tu anaingia bibie yule mpashukunaku, unafanyaje? Vaa vizuri, jifiche, asione uzuri wako. Tumeelewana eh? Si kila mwanamke. Tumefahamiana mpaka mwisho wa aya kwa kuokoa muda. Nihitimishe kina mama wa Kiislamu, dunia tunayoishi ndani yake ni dunia nzito sana. Dunia imebadilika, tuko akhiru zamani. Atakayefaulu katika dunia hii ni yule atakayesimama imara katika kumshika Allah na mtume wake Muhammad, yule atakayeshika dini yake ukweli wa kushika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min waraikum zamana sabrin lilmutamassiki fihi 50 ajri shahid. 50, akasema lilmutamassiki fihi 50 ajri shahid au 50 ajri shahid. Anaambia masahaba, nyuma yenu kuna zama ngumu zinakuja kwa watu wangu, zama zinazohitaji subira. Kwa yule atakayesimama imara akawa thabit, ana istiqama, ana msimamo katika dini, hajayumba, anasema Allah atamwandikia thawabu sawa na mashahidi 50. Shikeni dini kama mnavyoendelea kushika. Mimi na appreciate sana, na kupeni maua yenu akina mama wa Buyenzi, na kupeni maua yenu akina mama wa Bujumbura. Unajua maana ya maua? Mtanzania akikwambia nimekupa maua yako, yani pongezi na sifa. Hamtaki maua? Na kupeni maua yenu na Allah kupeni maua ya janna. Endeleeni kusimama imara. Sijawahi ona nchi ambayo akina mama wanapenda da'wa na wakija kwa wingi wanakuja kama Burundi. Kwanza tangia nimekuja nishaongea vikao na kina mama sijui wangapi. Sheikh Zubair, nikumbushe siku ya kwanza nimekwenda wapi? Siku ya Ijumaa. Njoo basi hapa, mtoto wa mjini, handsome boy wa Bujumbura.
Bismillah. Naam.
Shida yake moja tu, ni rafiki yangu sana. Niseme shida yake nisiseme?
Sheikh, nistiri Sheikh.
Wakati ile Ijumaa tulikuwa wapi? Hebu sema. Ijumaa ya kwanza ilikuwa wapi?
Nistiri Sheikh. Tulikuwa barabara ya 9 namba 30 na namba 63.
Masjid Muadh, si ndio?
Ndiyo.
Niliwaambia kina mama, Allah kawaumba nyinyi kuwa mabosi na sisi wanaume ndio maboi wenu, ndio wafanyakazi wenu. Nikasema bosi huwa anatulia wapi? Ofisini, anatuma watu, fanya hivi, leta hiki, nenda TRA, nenda kachukue bandarini, si ndio? Nyinyi mmetulia ndani, mnatutuma sisi, leta hiki, sukari imeisha, tukirudi jioni tunaleta sukari, tutake tusitake, sawa bosi, sukari hii hapa, sio? Umeme umeisha, tunanunua, bosi nani? Sijui maziwa ya mtoto yameisha, bosi nani? Nikasema mimi na ujanja wangu wote, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na ndio maana Dar es Salaam ni kuna dalili za kiyama. Na ndio maana serikali yetu ilipogundua Dar es Salaam ni kuna dalili za kiyama, ikaskuti ikanyuti ikahamia Dodoma. Nikasema mimi na utoto wangu wa mjini, mke wangu ndo bosi wangu, akinitumia message tu, sukari imeisha, piga huwa garagaza, siwezi kurudi bila sukari. Bosi nani? Nani mkali aliyemtuma mwenzake? Sisi watumwa, nyinyi mnatutuma. Nikamuuliza rafiki yangu, na wewe je, ndo bosi wako? Kanuna, kakataa. Na kuuliza bosi wako sio bosi wako?
Bosi wangu Sheikh.
Takbir! Leo kakubali bwana, jazakallah khair. Kwa hiyo tulianza na Masjid Muadh, barabara ya 9, nambari 30 63.
Ya 9. 63.
Kikao cha pili Kanyosha, Masjid Makka, si ndio?
Ndio.
Kikao cha tatu Buterere, si ndio?
Mashaallah, ndio.
Nishakuwa Mrundi, ehe.
Ndio.
Kikao cha nne hichi hapa, si ndio?
Acha wakina mama, kwa kusema vya kina mama, ndio.
Cha kina mama, kina mama.
Ndio.
Cha nne hicho.
Buyenzi.
Kina mama kilikuwa kina baba. Hichi, si ndio? Tumemaliza, tumebakisha kikao cha ngapi?
Tunabaki na Ijumaa tu peke yake. Acha kina mama.
Jumamosi.
Kimbote kule. Buterere.
Kikao cha mwisho. Vikao vingapi hivyo?
Nyarumanga.
Na kila kikao mashallah kina mama wamejaa. Mimi namuomba Allah na Sheikh Zuberi sema amin.
Amin ya Rabb.
Allah awahifadhi akina mama wa Burundi.
Amin.
Allah akusitirini kina mama wa Burundi.
Amin ya Rabb.
Allah awafurahishe kina mama wa Burundi duniani hadi akhera.
Amin ya Rabb.
Kila mwenye mahitaji ya Rabbi mpe mahitaji yake.
Amin ya Rabb.
Kila mwenye dhiki ya Rabbi mpe faraja. Ya Rabbi waitikie dua zao na maombi yao.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Ya Rabbi wape kila wanachokitaka.
Amin.
Ya Rabbi waepushe na wasioyataka.
Amin.
Wenye dhiki wape faraja.
Amin ya Rabb.
Wenye njaa ya Rabbi wape riziki bila ya hisabu. Ya Rabbi nakuomba ufungulie milango yote ya riziki.
Amin ya Rabb.
Ya Rabbi nakuomba ufungulie milango yote ya kheri.
Amin.
Ya Rabbi nakuomba ufungulie milango yote ya baraka.
Amin.
Ya Rabbi walioolewa katika wao sitiri ndoa zao na wajalie waume zao waendelee kuwaheshimu na kuwathamini.
Amin. Amin ya Rabb.
Na wasioolewa ya Rabbi wape waume wenye kheri na baraka, watakao wapenda wakawatunza wakawathamini, tena wawe mahensa mboi kama Sheikh Zuberi.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Naam. Amin.
Ya Rabbi wajalie watoto wema watakaohifadhi Qur'ani na Sunna.
Amin. Amin ya Rabb.
Ya Rabbi kama ulivyotukutanisha leo hapa barabara ya saba na kina mama wa Kiislamu na baadhi ya kina baba, hivi hivi akhera tukutanishe pepo daraja la kwanza, tukiketi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, tukumbushane tulipokuwa barabara ya saba hapa Buyenzi.
Amin ya Rabbi. Sallallahu alayhi wasallam. Amin ya Rabbi. Amin.
Ya Rabbi mwenye maradhi mvue maradhi yake. Ya Rabbi nakuomba utushushie rahma zako na baraka zako tukiwa kwenye eneo hili.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Ya Rabbi tuondolee maradhi yote madogo kwa makubwa.
Amin.
Ya Rabbi tufurahishe duniani hadi akhera. Ya Rabbi tusamehe makosa yetu yote madogo kwa makubwa.
Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.
Mashapenda sana Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba mapenzi yetu yawe kwa ajili yake na tukupende duniani mpaka kesho akhera.
Amin.
Hawa mama kuna zawadi ndogo ambayo amemwandalia shekhe. Taomba jopo la wageni wetu wasimame hapa. Zawadi hii ambayo iko bien ambayo wanasema Wafaransa, mashallah. Sisi shekhe, tunakuomba Kwa heshima na taadhima, mama yetu akimkabidhi shekhe zawadi hii kama ishara ya upendo wa Warundi kwetu sisi, ama ishara ya Warundi kwa shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation Dar es Salaam, jiji la gharama. Mashaallah, shekhe naona anafurahi kuchukua zawadi hii, labda angetoa neno lidogo sana, amejisikia aje katika kupokea zawadi hii kutoka kwa mama yetu na Waislamu wa kike nchini Burundi.
Hakika nimefurahi sana na kwa ukarimu wenu, kila nikija mnanipa zawadi. Mwaka jana mlinipa zawadi nzito nzito, na mwaka huu pia mkanipa ngao iliandikwa Urintwari. Nimeiweka ofisini kwangu. Vijana wenu wa media walipokuja, kina Kudra, kina Ibrahim, kina Ahmedi, kina Salim, kina Sheikh Zuberi, walikuta ofisini kwangu ngao ya Kirundi imeandikwa Urintwari. Wabongo wananiuliza manake nini? Naambia manake wewe ni shujaa. Nimepatia sijapatia? Wakaniambia wewe kweli Mrundi. Na leo napokea zawadi, naomba Allah akupeni zawadi duniani hadi akhera. Sheikh Kanjali anasema anataka leo kidogo awe mpashukuna. Nifungulie eh? Basi katibu wangu fungua wewe.
Naam. Mashaallah, tunashukuru sana Sheikh, kubalia ombi tuone ile zawadi ya mwaka jana ilikuwa imeandikwa neno la Kirundi linasema uri uri urintwari, maana yake wewe ni shujaa. Na kweli Sheikh ni shujaa, kila sehemu akifika Kirindima watu wanajazana. Wakati yuko na Mombasa, mimi nilikuwa Nairobi, nachukua basi nakimbia ni mwai Mombasa, wananiambia Sheikh ameondoka jana. Lakini ndio hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie dawa yake iendelee kunufaisha Uislamu na Waislamu. Kila anayefurahia zawadi ya Sheikh atie mkono juu. Mashaallah, takbir! Mashaallah, kina mama wa Burundi wamemzawadia shekhe wao hii shuka kama ishara ya upendo kwake. Mashaallah, Shekhe, tunashukuru sana kupokea zawadi yetu. Allah kulipe kila la kheri.
Haja kabla hujaondoka, hii ni zawadi ya kimataifa. Hii ni zawadi ya kimataifa. Hii zawadi ni ya bosi. Kweli si kweli? Ile ngao si ilikuwa ya kwangu? Sasa bosi hata nikimwambia nimealikwa tena Burundi atasemaje? Nenda, na inshallah iko mwaka nitakuja naye. Takbir! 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 Wenye visokoro kwinyo wapo kwani humu? Amna bwana. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Mashaallah, tunashukuru sana, tunaomba haja ya mkono. Kwa heri sana shekhe, kwa heri. Mashaallah, raha si raha. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri shekhe wetu. Mashaallah, na wageni shekhe wetu.
Barik, kwa herini, tutaonana kwa kheri inshallah. Bye inshallah.
Asante sana shekhe, Mwenyezi Mungu ambarikie shekhe wetu, amjalie siha na afya, ajalie dawa yake tuachie manufaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je nitwa Niyongabire Muamin, nkaba mba mu Kinama, naje mu kicaro c'abayisilamukazi ngaha. Alhamdulillah, byagenze neza.
Wanakutazama wa Tanzania wanatamani kusikiliza, umemtaja Sheikh Nurdin Kishki na namna gisi alivyopokelewa, furaha ya watu katika lugha ya Kinyarwanda.
Kuri byose byagenze neza, alhamdulillah. Nurdin Kishki turamukunda cyane nga mu Burundi, nawe aradukunda. Allah bandanya amuhezagira, mushoboze kubandanya kumuha iherezo ryiza insha Allah.
Asante sana. Hii ni Alhuda TV Burundi nikiwa pamoja na Abdi John TV. Tunaye hapa mwingine mama yetu ambaye ameshuhudia na namna tukio la leo gisi ulivyoliona. Ni kweli kwamba wakina mama kupitia shirika hili la AFMBU na sana umemwona Hajati Habiba amemkabidhi zawadi, na hili pia ni mwendelezo wa kazi zake. Tungetamani wewe mmoja katika watu ambao unakuja katika kikao hichi, unamzungumziaje Hajati Habiba?
Yaani Hajati Habiba ametufurahisha sana, mama yetu ambaye ametuserukira. Tunashukuru sana kwa zawadi ambayo amemkirimu Sheikh Kishki, na tunafurahi sana sana kabisa. Amefanya kitu kama hicho ambacho ilikuwa ni siri yake, wala hakuambia mtu, na tumefurahia kabisa.
Neno lako la mwisho kutokana na hizi harakati ambazo anazozifanya Hajati Habiba pamoja na Hajati Hadi, hasa hususan hapa barabara 7 namba 34, bado kina mama mtaendelea pia kujitokeza katika kusikiliza mawaidha?
Yaani tuko nyuma yake na tuko pamoja kabisa, kwa sababu sisi ni miongoni mwa viongozi wa AFEMIBU.
Asante sana. Ninaye hapa Sheikh Suleimani, mmoja kati ya watu ambao ameshuhudia matukio haya akiwa pamoja na Mohamed Kanjali, Masudi Wawa pamoja na Khalid Mabet pamoja na wengine wengine. Hii ni Al-Huda TV Burundi, nikiwa pamoja na Mike za Abdi John TV. Sheikh Suleimani, juhudi nadhani unaendelea kuziona za wakina mama katika nchi yetu ya Burundi. Nini mwamko wako katika juhudi hizi za wakina mama?
Kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia kuishiriki siku ya leo, siku ambayo imeonekana na msisimko mkubwa sana wa ujio wa Sheikh Nurdin Kishki ndani ya nchi ya Burundi, lakini pia hasa katika kikao ambacho ametoka kutoa mawaidha makubwa sana ndani ya jumba ila FEMEBU, jumba la wakina mama, barabara ya 7 namba 34 Buyenzi. Kwa kweli wakina mama nitashindwa kuzungumza ni kiasi gani ambacho wakina mama wameinuka sana katika dini ndani ya nchi ya Burundi kwa makubwa ambao wanayafanya na uitikaji wao katika mambo ya kheri. Kwa kweli wanafanya mazuri sana. Nimuombe tu Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki wakina mama wa Burundi pia na wote ambao wameshiriki katika kikao hiki.
Kiongozi wao ambaye yuko hapa wa AFEMBU, nadhani unaona kwamba bado juhudi zinaendelea, ujenzi, umeona kina mama kitu ambacho walichokifanya kinajenga heshima pale ambapo anapokuwa amepatikana mgeni kuja kuwatembelea. Bado hatujapata ukumbi haswa wa wanamume ambao ionekane kwamba hizi ni juhudi ambazo wanamume wamezifanya kama ukumbi. Tunaona kwamba Burundi linapotokea zoezi kama hili, hasa upande wa vikao vikubwa vya wanamume, ni lazima tuende katika ukumbi mbalimbali kwa kukodi. Bado kidogo Burundi haswa kwa wanamume, ujumbe wako katika hili?
Kwa kweli kama gisi nilivyosema mwanzo ya kuwa wakina mama wametokea kuonesha mambo makubwa na uitikaji wao katika mambo ya kheri wakina mama kwa kweli umepiga fora sana. Nitapenda kweli ni washtue au niwahimize kiupande wa wanaume ambao ni kina baba, na wao pia waamke wayafanye mambo ambayo yataweza yakaonekana, kwa sababu tukitembea katika nchi zingine unaona labda pengine hili ni jambo ambalo walifanya watu, kina baba walifanya hivi, wanaume walifanya hivi, au walishirikiana basi hata na wakina mama. Lakini kwa Burundi taweza kusema kama hakuna kitu ambacho kinaonekana kama hiki ambacho walikifanya wanamume. Kama gisi hivi leo tuna kitu ambacho walikifanya wanawake na kweli kinaonekana kabisa kama na picha moja nzuri sana ya maendeleo.
Mimi nikushukuru sana na Mungu aendelee kukubariki.
Amina, amina. Pia na nyinyi Mwenyezi Mungu akubarikieni na hasa katika shughuli zenu inshallah.
Kwamba kupatikana kwa haya yote ni ishara ya umoja, na nafasi kuna umoja lazima kila kitu kinawezekana. Hawa wanakusanyika kwa sababu ya uaminifu na kuona kwamba yale wanayakusudia yanafika kwenye malengo, na ndiyo sababu nawaona kwamba ukiwaitisha kwa ajili ya AFEMIBU wanaitika kwa wingi, kwa sababu wanajua kwamba wanakwenda kupokea yaliyokuwa sahihi.
Umetegemea kwamba watakuwa wengi kwa namna jinsi wanavyoonekana kupitia video zetu hizi? Kina mama wamefika mapema, kuna wale ambao wamefika toka saa 5 na ukiangalia mgeni rasmi amefika hapa ni saa 10. Kwa hiyo wamekaa zaidi ya masaa 2 mpaka 3 wengine wakiwa kwa hapa. Umetegemea kwamba mwitikio huu utakuwa mkubwa namna hii?
Kwanza kivyangu naona kwamba hawakuitika kama wote, kwa sababu taarifa ilikuja imechelewa. Kwa hivyo ikiwa ni kikao kama hiki kenye kimepata maandalizi ya mwezi mzima, nafikiria tunaweza tukachukua barabara nzima kwa wamama wa Kiislamu na namna wanavyoielewa AFEMIBU.
Ujumbe wako kwa watu ambao wako nje ya Burundi, katika dunia yote ambao leo wanakutazama, wanatamani sana kukusikiliza sasa neno lako kwa kulibeba kwenye hizi juhudi ambazo mnazozifanya. Je, tayari michango imefika mwisho au kuna lile ambalo mko mnakimbizana nalo kina mama ambao wako nje ya Burundi, labda kuna wawakilishi pia wa FEMBU ambao wako nje, au nyinyi mmerizika tu hapa hapa Burundi?
Hatuwezi kurizika sisi wenyewe kwa sababu tunawapenda Waislamu wote wazawa katika nchi yetu walioko ulimwengu mzima, tukiwatangazia kwamba tuko lakini kesho tutakuwa hatupo.
Kwa hivyo ni kila mmoja ajifikirie kwamba kila siku anahitajia kupiga hodi, kufikiria kule atakapoelekea, amejipanga vipi, ana maandalizi mapi. Na ndiyo maana harakati kama hizi haziwezi kuisha, haziwezi kusimama, haziwezi kukosa miradi. Miradi ni mingi sana, mengi tunayatarajia kuyafikia, lakini kwa ule umoja na kujiunga sote tutafika kwenye malengo.
Na kuwekea namba zake ni hizo hapo za WhatsApp za Hajati Habiba, unaweza ukamwongelesha zaidi ya haya ambayo pengine tuliyoyasema. La mwisho, mamangu, umempatia zawadi Sheikh Nurdin Kishki, ipi furaha yako?
Kwa kweli kivyangu naona kwamba sikumpa zawadi iliyokuwa kubwa kama vile nilivyotarajia, isipokuwa nilipendelea tu kwa sababu hadithi ya Mtume anatuambia tahadu tahabu, asitoki isipokuwa tumeweza kumpa chochote kile kidogo tumeweza kukusanya, na ndilo limefanyika muda huyu. Tunashukuru sana kwa sababu mlengo ameweza kufurahi. Salamu.
Mama, sisi tunakushukuruni sana na Mungu aendelee kubarikia juhudi zenu.
Amina ya Rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kupitia leo hapa tarehe 10, historia imemalizika katika ardhi ya Burundi, hususan hapa kwetu Bujumbura Buyenzi. Ninaye hapa mmoja katika wafanyakazi wa Kishki TV. Nimetamani pia aliseme hili kwa mapenzi makubwa sana ambayo wameona katika ardhi ya nyumbani hapa Burundi Bujumbura. Kaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko nchi ya Burundi nyumbani hapa, lugha ya Kiswahili pia inatawala katika kila eneo. Nini ambacho ulichojifunza kwa Warundi?
Kitu nilichojifunza kutoka hapa Burundi kwa Warundi ni upendo, ukarimu, ni watu wenye kupenda dini.
Burundi ni watu wenye kupenda dini. Mambo mawili ambayo pengine yanaweza kuwa ni tofauti ya Burundi na Tanzania.
Mwitikio wa kina mama katika shughuli za dini, na pia wakina mama wengi wamekuwa na vikundi vya heri.
Nakushukuruni sana katika hilo kwa sababu muda nao unakimbia, na nina imani kwamba baada ya hapa bado tutazidi kuendelea kuonana katika matukio mbalimbali. Mungu abarikie kazi zenu pamoja na Kishki TV.
Amin, inshallah kwa sote.
Ninaye mwenzangu ambaye tumeanza naye katika kufungua gurudumu hili la leo, na hapa ndio tutakuja kutamatisha, tunakuja kumalizia. Ninazo maike mbili ya Alhuda TV Burundi na ninayo hapa ya Abdi John TV. Tathmini yako kile ambacho ulichokiona?
Kwa hakika ilikuwa ni siku nzuri sana na ni siku ya historia kwa kwangu mimi kwanza, kama tangu ambavyo nimeanza kufanya uandishi huu wa dawa, tembea na shekhe katika maeneo tofauti, lakini la leo lilikuwa ni jambo ambalo ni la tofauti sana kwa sababu ya mwitikio ukiwa ni mkubwa sana. Angalia jinsi ambavyo maandalizi yalivyokuwa, barabara hii huwa inatumika muda wote, lakini ilibidi shughuli nyingi zisimame hapa kwa takriban masaa mawili ya kupisha hiki ambacho Sheikh Nurdin Kishki na wakina mama hapa Buyenzi walichokifanya. Magari yamezuiwa upande huu na upande wa kule, tente, lakini hapa ambapo pameandaliwa palikuwa patoshi. Wengine walisogea katika makazi ya watu, wengine walikaa mpaka katika mifereji na mitaro. Na kwa hakika ilikuwa ni siku nzuri sana na ni siku ya kihistoria kwa sababu ya upendo, lakini pia na kama ambavyo alivyosema mwenzangu hapa mcha Mungu, ni namna ambavyo wanawake wa Burundi jinsi ambavyo walivyoikumbatia dini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho nimekishuhudia katika siku ya leo.
Ni wazi sana kwamba ulichokishuhudia ni kitu kikubwa sana, lakini tungetamani kusikiliza neno kutokea kwako. Nini ambacho unaona kwamba kwa Burundi tunaweza tukazingatia tukatunza kama faida yetu ambayo tukija kuipoteza tunaweza tukapata tabu sana kuweza kuirejesha?
Unajua wakati tangu tunasikia tunakuwa tunasoma katika vitabu, Burundi ni nchi ambayo haiko tulivu, lakini ni tofauti na vile ambavyo nime experience na nilivyoona, ni nchi ambayo inaonekana ina amani licha ya kuwepo hizo elements ambazo zinaonekana kama vile kutokuwepo na amani. Kwa hivyo hichi ambacho kinafanyika ni kutunza amani, ni kitu kizuri sana kuendelea kuwa na amani, kwa sababu kama endapo ingekuwa ni wakati ambapo amani haipo, kusingeweza kuwa na vikao kama hivi vyenye faida. Kwa hivyo ni jambo zuri sana kuendelea kutunza hii amani, lakini pia na mawaidha kama hivi, mashehe mbalimbali kuendelea kufanya mihadhara tofauti tofauti, ni kitu ambacho kitaingiza imani kwa watu na hatimaye wata practice ule Uislamu, na kitu hicho ndicho ambacho kitapelekea kuwepo kwa vikao hivi, lakini pia na amani kuendelea kuwepo na hatimaye watu wengi kuweza Kupata ile kuwa na imani kubwa na wakaendelea kuitunza dini yao.
Mlipuko bado umeuona hadi kwa vijana ambao bado umeona na wao wameendelea kumuonesha Sheikh Nuruddin Kishki kwamba tuko pamoja, hasa hususan makameramani mbalimbali ambao umewaona, TV mbalimbali ambazo umeziona pia hasikuwa nyuma hili. Ningetamani ujumbe wako pengine ukakwenda kwao, kwa labda pengine hakuna mkutano unaweza ukafanyika baina ya sisi na nyinyi, lakini kile ambacho ulichojifunza kwetu pia na kile ambacho unaona ni mwamko gani kama TV za Kiislamu hapa nyumbani Burundi.
Kwa hakika kwanza kitu kimoja ni wapongeze, ni watu ambao mna upendo wa hali ya juu sana.
Ndio.
Ni watu ambao mna upendo, tunafanya kazi kwa ushirikiano, tuko ugenini lakini kana kwamba sisi hatuoni kuwa tuko ugenini, ni kama vile tuko nyumbani, tunachokihitaji tunakipata.
Ndio.
Na tunajaribu kushare experience mbalimbali ambazo zinapatikana katika kazi, na kubwa zaidi ni kujituma, lakini pia na kufanya vitu tofauti, kwa sababu licha ya dawa hii ambayo tunaifanya, anaweza akawepo shekhe hapa, ukawepo na wanawake, shekhe akatoa mawaidha, lakini kuna namna zingine ambazo mtu unaweza ukafanya na kwa shekhe anaweza akaongea hapa saa nzima, lakini kuna namna ambayo sisi tukiweza kufanya mtu asikae saa nzima na akapata kile ambacho kimetokea katika saa nzima. Kwa hiyo ubunifu zaidi unahitajika, lakini pia na kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo tunayo. Sio YouTube tu peke yake, ipo Instagram, YouTube, Facebook, na bahati nzuri ambayo nyinyi mnayo, mimi nikijiunga bando hapa ya siku mpaka muda nikijiunga saa 10 mpaka saa 10 ya kesho ipo, lakini yani ile bando haijaisha.
Tuko vizuri katika hilo.
Sasa tofauti na sisi, ukijiunga GB 2 unaweza kutumia dakika 5 10 ama saa moja tu ikaisha, na ingawa ni bando la siku.
Ndio.
Sasa nyinyi mnapata muda, mnaweza mkaingia katika maeneo tofauti tofauti na mkatumia hizi mbinu na hatimaye mkafanya vizuri. Kwa hivyo nafasi bado ipo kubwa sana, na naamini tutaendelea kushirikiana kwa ukubwa.
Bado sisi tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Ninazo maiki mbili ya Abdi John TV na Alhuda TV. Sitamisi sana uwepo wenu uliokuwa mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia tunaelekea kufika ukingoni ambao mtakuwa mmemaliza ziara yenu. Tutamisi pia nafasi zenu, tutamisi pia utani wenu, tutamisi pia namna tulivyoishi kwa pamoja. Tunatamani sana Mungu atukutanishe katika viwanja vingine vya dawa.
Inshallah, amina. Na sisi pia tutawamisi pia vile vile kwa ushirikiano wenu, lakini pia na kwa upendo wenu.
Asante sana. Asante pia.
Shukran sana.
Amina.
Asante sana.
Haya.